Karibu tena katika makala hii maalum ya gonjwa kubwa la husda. Leo tena nakuletea mgonjwa mwingine mpya ambaye ameathirika zaidi na gonjwa hili la husda. Na kushangaza zaidi ni kwamba mgonjwa huyu wetu wa leo ni mtoto mdogo mwenye kutafuta umaarufu kwa kutumia majina ya mashehe maarufu ili tu naye aitwe shekhe. Mgonjwa huyu si mwingine bali ni huyu hapa. Naam, mtoto huyu amekuwa na tabia ya kutafuta CD za mihadhara za mashehe maarufu hususani hapa Afrika ya Mashariki na kujifanya eti anawakosoa katika mawaidha yao. Mpenzi mtazamaji, jambo la kushangaza ni pale ambapo alipochukua CD ya Sheikh Nurdin Kishki na kujifanya anamkosoa, lakini cha ajabu ni kuwa unapoangalia hiyo CD yake utamkuta yeye mwenyewe ana makosa yasiyo na idadi. Nadhani mtoto huyu amepitiwa na msemo wa Kiswahili usemao, ukitaka kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako, basi anza kutoa boriti katika jicho lako. Mpenzi mtazamaji, katika pita pita yangu nilibahatika kukutana na watoto wawili ambao hata bado kabisa hawajabalehe, na kusema kuwa wameamua kumsahihisha mtoto mwenzao baada ya kuangalia CD yake, kwani wameona kuwa anawatia aibu kutokana na wingi wa makosa yaliyopo katika CD yake hiyo. Watoto hao walidai kuwa makosa ya huyu mtoto mwenzao anayetafuta umaarufu kwa kutumia majina ya mashehe maarufu ni mengi mno na yamegawanyika sehemu zifuatazo. Kwanza, akida yake sio sahihi. Pili, hajui kabisa kusoma Qur'ani japo anaangalia. Tatu, hajui kabisa hukumu za usomaji wa Qur'ani. Nne, hajui na wala hakuwahi kusoma somo la nahau. Tano, makhariji yake ni mabovu kiasi ambacho hajui hata herufi zinatokea wapi, bali inaonekana ni mtu aliyeandikiwa kile anachokisoma. Mpenzi mtazamaji, leo sitaki kuwa mimi ndiyo msahihishaji, kwani watoto wenzake hawa ndiyo watakaomsahihisha na kumfundisha zaidi asiyoyajua. Basi bila kupoteza muda, naomba mimi na wewe tuwe sambamba kufuatilia makala hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Siraji Yasin, nina umri wa miaka 11. Nimehifadhi Qur'ani walillahi alhamd. Je, mwenzangu unaitwa nani?
Nami naitwa Suleiman Omar, nina umri wa miaka 12, nimehifadhi Qur'ani nzima walillahi alhamd.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tuko hapa mbele yako kwa ajili ya kukuletea baadhi ya makosa ya kitoto yaliyofanywa na mtoto mwenzetu. Je, Sheikh Suleiman, unamjua mtoto huyu?
Naam, Sheikh Siraj, mtoto huyu namfahamu. Mtoto huyu anaishi nchini Kenya, mkoa wa Mombasa, wilaya ya Malindi, tarafa ya Watamu. Mtoto huyu amekuja na staili yake ya kipekee ya kujitafutia umaarufu kupitia mashehe maarufu duniani. Anajifanya kukusanya CD zao na kuanza kuzikosoa, wakati yeye mwenyewe ana makosa ya kitoto ambayo hayana idadi. Mtoto mwenyewe huyu hapa.
Naam, Sheikh Suleiman. Hata mimi nilipotizama CD yake nilikuta makosa zaidi ya 56. Je, mwenzangu,
Ah, Sheikh Siraj, si afadhali wewe umepata makosa zaidi ya 56? Mimi nimeandika mpaka vidole vikauma.
unaweza kutuelezea baadhi ya makosa ya kitoto ya mtoto mwenzetu?
Naam, Sheikh Siraj, makosa ya kitoto ya mtoto mwenzetu nimeyagawanya katika sehemu 6. Kwanza kabisa, hajui lugha. Pili, Hajui makhariji lhuruf. La tatu, hajui ahkamu tajwid. Nne, hajui nahau, yani somo la nahau hakusoma kabisa. Tano, Qur'ani ni mweupe kabisa kabisa. Na sita, aqida yake ni mbovu, yani hakusoma somo la aqida.
Sasa Sheikh Suleiman, unaweza kututajia miongoni mwa makosa ya mtoto mwenzetu ili watazamaji wafaidike zaidi?
Mtoto mwenzetu alipoanza tu katika mukaddima wake alikosea. Alisema neno wanastaghfiruhu. Hili neno halitamkwi hivi. Hili neno linatamkwa wanastaghfiruhu. Sehemu ya ghaini yeye ameweka khe. Kama nilivyokuambia kwamba mtoto mwenzetu hajui lugha. Hapa sehemu ya ghain ambayo ameweka khe alibadilisha maana kabisa kabisa. Wanastaghfiruhu lina maana nyingi, lakini leo nitakuletea chache tu ambazo ni yani haya ya hali ya juu au kumpa mtu amani au dhima. Sasa wewe ulivyosema wanastaghfiruhu, hebu watazamaji msikilizeni kwanza.
ونستغفره ونستغفره.
Ulivyosema hivyo unamaanisha unamuomba Mwenyezi Mungu atupe haya ya hali ya juu, au unamuomba Mwenyezi Mungu atupe amani, au unamuomba Mwenyezi Mungu dhima.
ونستغفره.
Na katika maana hizi zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzitumia katika mukaddima wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia wanastaghfiruhu, ambayo ina maana kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Hii inatokana na istaghfara yastaghfiru istighfar, yani kutaka msamaha.
Naam, Sheikh Suleiman, hebu endelea kututajia makosa yake mengine.
Na huyu mpenzi mtazamaji, si mara ya kwanza kukosea dhad. Hata sehemu moja alipotaka kumtaja mgonjwa, yeye alisema maridh, alitumia tena dhal badala ya dhad. Hebu jionee mwenyewe,
كقول المريض، كقول المريض، كقول المريض،
haitamkwi hivyo, sio kaqauli lmaridh, hiyo ni kaqauli lmaridh. Lakini leo mpenzi mtazamaji, tutamfundisha. Hebu tamka kama ninavyotamka mimi, mtoto wa Temeke. Kaqauli lmarid kwa dhad.
كقول المريض،
Sio hivyo wewe mtoto wa Watamu, sio kaqauli lmarid, kaqauli lmarid kwa dhad.
كقول المريض،
Nadhani mpenzi mtazamaji, mmejionea wenyewe huyu mtoto wa Watamu alivyokuwa sugu katika kuwafatisha walimu wake.
كقول المريض.
Yaani inaonyesha kabisa hajui lugha na makhariji lhurufi, yani herufi zinapotokea. Amekosea tena makhariji lhuruf kama sehemu ndogo kabisa ya sadakta, yeye amesema sadakta. Hebu msikilizeni.
Naam, sadakta, umesema kweli. Naam, sadakta, umesema kweli.
Eti wewe wakujifanya shekhe, hata neno sadakta linakushinda.
Naam, sadakta, umesema kweli.
Hebu msikilizeni tena watazamaji.
Naam, sadakta, umesema kweli.
Haya, halitamkwi hivyo, hiyo sio swadakta. Shauri yako, watakuita mzee wa swadakta. Lakini leo tutamfundisha Hebu tamka kama ninavyotamka. Sema sadaqta.
Naam, sadaqta, umesema kweli.
Sio hivyo, sio sadaqta. Basi tuachane na hilo. Sehemu nyingine anataka kusema tahqiqan, yeye anasema tahqiqan. Tahqiqan, hii haitamki hivyo. Hebu jionee mwenyewe mpenzi mtazamaji,
Ibn Taymiyyah akasema insha Allahu tahqiqan
sio tahqiqan. Yeye alitaka kusema uhakika kabisa, yani tahqiqan, lakini amesema tahqiqan, maana yake ni kujikuna. Tuachane na hilo, hebu tena msikilizeni anavyolitamka neno ta'liqan. Yeye anasema ta'likan, tena anatumia kaf, yaani inaonekana dad na qaf zinamsumbua sana. Hebu jionee mwenyewe mpenzi mtazamaji.
la ta'likan, la ta'likan,
Ta'likan maana yake ni kuizuia mali kwa ubakhili au ni kuidibaghi ngozi ya mnyama vizuri, lakini leo tutamfundisha. Sema ta'liqan.
ta'likan, ta'likan, ta'likan.
Sio hivyo. Ta'liqan kwa kaf, sio ta'likan kwa kaf. Mpenzi mtazamaji, nadhani umejionea mwenyewe alivyokuwa haelewi kabisa na hataki kabisa kuelewa. Angetaka kuelewa angewafata mashekhe kama sisi watoto wenzake tukamwelewesha. Samahani Sheikh Siraji na mpenzi mtazamaji, ninaomba kurudi nyuma kidogo ili niweze kufafanua zaidi kuhusu neno la tahqiqan na ta'liqan.